Kwa hiyo sisi tumekuja hapa mbali na pole, lakini tumejua kuna kazi hapa lazima ifanyike. Tulikuwa na kikao asubuhi ambapo tumemaliza kikao ambacho tumehusisha na viongozi wetu wa chama. Tumeshaunda timu, timu inakuja kuanza kazi sasa hivi kwa ajili ya tathmini, kupita kila mtu eneo lake na kujua kiango au kiasi gani amepata hasara iliyotokana na moto huu. Hiyo ndio kazi ambayo itafanyika kuanzia sasa, na kazi hii itafanyika kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo hapa nitawatambulisha timu. Timu imechanganyika, watumishi wa serikali, vyombo vya usalama na wenzetu wa taasisi za fedha, kwa sababu hapa ni pesa ambayo imeteketea. Inawezekana isiwe pesa kwa maana ya noti, lakini vile vifaa ni nini? Ni pesa. Kwa hiyo tuweze kuona tunawasaidiaje wafanyabiashara na kwa haraka turejeshe shughuli zao. Kwa hiyo mimi ninachoomba, najua hili jambo ni kubwa sana, ninaomba muwe na moyo wa utulivu, msiwe na taharuki. Sisi serikali tupo kumsaidia kila mmoja kwa kadri alivyoathirika. Kwa hiyo nawaomba sana, jinsi mlivyotulia usiku wa leo, tuendelee kushirikiana, tuwe na utulivu huo, tuone kila mmoja tunaweza kumsaidia kwa kiasi gani. Lakini wakati sasa hivi moto tumeudhibiti, basi kwa vile vitu ambavyo tunaokoa viendelee kuwa eneo lako la biashara, kwa sababu navyo vitakusaidia sisi kuthamini na kujua, kutathmini na kujua kiwango cha hasara ambayo umefanya nini, umeipata.